Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku mpya tena Bwana ametupa na tutajiweka wakfu mikononi mwake, na ametupa tafakari ya siku ya leo kutoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 18 na kuendelea. Biblia inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Hizi ni habari ambazo Yesu Kristo alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Ndipo asubuhi hiyo, yani walikuwa safarini zao kwa ajili ya kazi yake ambaye aliyotumwa kufanya, akipita huku na huku katika kufundisha na kuhubiri. Basi akakutana na mtini asubuhi hiyo, anaenda zake mjini na njaa inamuuma. Akaona sinaweza nikala matunda hapa jamani, nasikia hamu, nasikia njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, lakini hakuona kitu pale, ila aliona majani tu. Aliona majani tu, ndiposa akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka. Nitaanza historia hii nyuma kidogo. Lusiferi alikuwa ni malaika wa nuru, kwa maana malaika aliyetumika katika nuru, ambaye katika utumishi wake alitumika katika sifa, kuabudu mbele za Bwana. Na kazi aliyokuwa anaifanya Bwana alipokuwa yani wakati unapofika wa kuabudu, wa kuibada, wa kuabudu, kufanya ibada, Lusiferi alikuwa, vyombo vilikuwa ndani yake vikitumika katika kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo siku Mungu, naanzia hapo sasa. Ilipofika siku moja, ana wakati wa ibada umefika, anahitaji ibada ifanyike, viumbe wa mbinguni kumwabudu, lakini aliikosa ile ibada kutoka kwa Lusiferi kwa sababu moyo wake ulikuwa umeshakengeuka. Moyo wake ulishakuwa mbaya. Moyo wake ulishaanza kugeuka na kutamani kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Alitaka kuichukua ile nafasi, kuingia kwenye ile nafasi ya yeye kuweza kuabudiwa. Alijiweka, alijiinua, kiburi kilionekana ndani yake. Kwa hiyo ilipofika hapo, Bwana aliondoa utukufu wake ndani yake na akamfanya awe majivu, akawa mtupu, kwa maana hakuna tena kilicho chema kilionekana ndani yake Lusiferi tena, na hakuna kitu chema ama chochote kinachomhusu Mungu kinaweza kuzaliwa kutoka ndani ya Lusiferi. Ndiposa jina na jina likabadilika, cheo kikabadilika. Hakuwa tena yule aliyekuwa anasimama mbele za haki, mbele za nuru, mbele za Bwana, bali akafukuzwa akaenda mbali na Bwana. Tunajifunza nini katika eneo hili kwa sehemu hiyo? Kitu ambacho shetani, ama sasa ndo tunamuita ndo Ibilisi, kitu ambacho amekuwa akikifanya sana ni kuhakikisha kwamba anawatoa watu kutoka kwenye kuachilia kufanya mapenzi ya Mungu, ili watu hawa wapokee laana kutoka kwa Mungu ya kutokuzaa tena kilicho chema, ili watu wawe wake. Anatumia mbinu nyingi, anatumia vitu vingi. Dunia ameipamba kwa mambo yake ya kumfanya mtu tu awe mbali na Mungu. Moyo wa mwanadamu usimsogelee Mungu. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ushindwe kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Moyo wa mwanadamu ushindwe kuzaa kilicho chema, kile ambacho kitampendezesha Mungu, ambayo ndio ibada yetu ya kweli. Watu wengi wamefikiria kwamba kufanya ibada ni kwenda kanisani. Kukusanyika ni wajibu, maana tunatakiwa kufanya hivyo. Lakini ibada inakaa ndani ya mtu. Mtu kama mtu binafsi lazima awe na uwezo wa kuzalisha kwa ajili ya Bwana.
Ili Bwana anapohitaji kufanya ibada na yeye akute kwamba mti huo ambaye ni wewe, moyo wako unaweza kutoa matunda, ayakute matunda ndani yako. Lakini shetani amewashikilia watu na kupeleka mioyo yetu mbali, na Mungu anapotamani kuwa karibu na mimi anakuta mti huo ambayo ni mtini umekauka, una majani tu. Dalili za kuonyesha kwamba una majani tu ni mti ambao umebeba kivutio cha nje lakini kisichobeba uhai ndani yake. Umezaa majani lakini hauna uwezo wa kuzaa matunda. Na ndivyo ambavyo ilivyo kwetu sisi ambaye ni wanadamu leo. Tunazaa, tuko makini katika kuyatengeneza maisha yetu ya nje ambaye yamebeba uharibifu, hayana uhai. Maana mwili utaharibika na utakufa na utapotea, itakuwa ndio mwisho wake. Nyama zitarudi udongoni. Kila kitu kilichotumika katika kuunda mwili huu utarudi katika udongo. Lakini mimi ambaye ndiye nayetakiwa kuzalisha matunda ndani yangu yaweze kupokelewa, yaweze kuleta neema ya Mungu katika maisha yangu, nikoje ndani? Mawazo ya moyo wangu yakoje? Bwana anapokuja ndani yangu kutafuta chakula, anakikuta? Chakula chake ni mapenzi yake. Yesu akasema mapenzi ya Baba yake ndio anataka kuyafanya. Na mapenzi yake ni nini? Mapenzi yake ni hayo ambayo tukayafanye yale yanayompendeza yeye. Je, twaishije katika maisha yetu? Tunampendezaje Mungu katika mawazo ya mioyo yetu? Mioyo yetu imekaa vipi? Kwa utukufu wake Mungu tunaishije? Ama mioyo yetu imejaa masumbufu na mambo ya dunia hii kiasi ambacho hatuna uwezo wa kuweza kupokea ama kumsogelea Mungu hata Mungu akafurahi. Leo hii ikawe tafakari yetu kwamba mimi kama mtini, kuna matunda kwangu ama kumejaa majani? Biblia inasema mwili ni sawasawa na majani ambao wakati wake utakapofika mwili huu utanyauka, mwili huu utakauka, mwili huu hautakuwa na kitu tena, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni kama majani. Mwili wa mwanadamu ni kama majani. Ukisoma Zaburi ya 90 anasema nitaanza mstari wa 4. No, nitaanza mstari wa 2. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini. Mwili unarudi mavumbini. Usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita. Mwanadamu anaweza akaishi duniani akapendeza kwa namna yoyote, akawa na mali na akajisikia kwamba anaishi vizuri sana, lakini anasema miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita. Miaka yote mizuri ambayo mtu unaweza ukaishi nayo hapa duniani, siku ukiondoka duniani inakuwa ni kama ambaye haujawahi kuishi, maana kumbukumbu yako inafutika. Vyote ulivyovifanya vitabaki historia. Kila kitu kinapotea. Anasema inakuwa ni kama kesha la usiku. Ni kama vile kulikuwa na mkesha fulani, lakini sasa kumepambazuka, haipo tena. Anasema wawagarakisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na ghadhabu yako tumefadhaishwa. Mwanadamu ni mavumbi na mavumbi atarudi. Mwili wowote unaoishi kwa kutumainia mwili huo na vinavyoharibika, vinavyopamba mwili, Ni kama majani. Majani yatakuja kunyauka. Majani yatakuja kunyauka. Na yatakaponyauka yatadondoka. Ule mti utapoteza thamani, utapoteza uzuri. Sio thamani, utapoteza uzuri. Mti huo ulipoteza thamani uliposhindwa kuzaa matunda. Ukawa umejazwa na majani yanayopamba mti huo kuonekana ni mzuri, matendo ya nje ya mwilini. Lakini matendo yale tunayoyaishi tukifikiri kwamba ndio tumefika duniani, kwa siku upepo mkali ukija, majani ya kwenye mti yote yanashuka, yanaachia, yanaanguka chini ardhini. Mtini umetupa mfano wa miili yetu. Usiutumainie mwili wako. Angalia, usiangalie uzuri wako, usiangalie fedha, usiangalie mali, usiangalie chochote ulicho nacho ukafikiri kwamba uko salama. Usalama wetu unatokana na matunda yatokanayo na mioyo yetu. Na tukatengeneze mioyo yetu leo ili Bwana apate chakula anapohitaji kula kutoka kwetu, ili tuwe na uwezo wa kumfanyia ibada mimi na wewe. Hiyo ndio tafakari yetu ya leo, na tutafakari mioyo yetu ili tuweze kuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya Bwana. Tutaomba. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana anataka tena tuangalie mioyo yetu kama ina uwezo wa kubeba matunda, na kama haina uwezo basi tukamwambia Bwana akatujalie neema hiyo, akaturehemu na kutusamehe katika yale ambayo tumekuwa tukiyaishi kwayo. Tumejikuta tuingia kwenye mashindano, viburi, majivuno na mambo mengi tu na kuhusudiana. Yote haya ni matendo ya mwili, lakini yasiwe ya sababu ya kuzuia matunda ya Mungu kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo tukamwambia Mungu aturehemu kwa sababu tulitazama majani tukasahau majani yatadondoka na yatarudi ardhini. Damu ya Yesu tusaidie, tuokoe, ikatukomboe na kutufanya kuwa safi. Wacha tuombe. Neema ya Mungu inatosha na Bwana ataturehemu, atatuvusha hapa tena leo. Tuombe. Takatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, neema yako inatosha kwetu na wacha itoshe hata sasa. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na kwa uweza wako wa pekee neema yako ikatoshe kwetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu ni zako. Tuko mbele zako Bwana, sisi ambaye ni wakosaji, sisi ambaye hatufai mbele zako, sisi ambaye tunashuka mbele zako. Tumeishi kwa kuangalia majani, tukasahau majani saa yoyote upepo ukija tu yatatoka yote kwenye mti, yataanguka. Matendo yote yataondoka, yale yote ambayo tumefikiri kwamba ndio tumejifunika nayo. Lakini ndio maana hata majani hayakuweza kumfunika Adam na Eve walipotenda dhambi wakakosea. Nasi haitawezekana mambo ya dunia yakatupa sisi neema, yakatusaidia sisi kusimama. Leo hii tumekubali Bwana, nasi tunatubu mbele zako, tunaomba ukatusamehe na kuturehemu katika yale yote ambayo tuliyaweka maanani na tukasimama nayo kama nguzo yetu. Nasi Baba twajishika na nguzo yako sasa, tukiomba rehema zako ziwe pamoja nasi na ukatusaidia kusimama tena. Roho Mtakatifu katufundishe namna ya kuenenda, namna ya kuishi mbele zako. Ni katika jina la Yesu Kristo twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na ukatupe mwanzo mpya tena wa kutembea pamoja nao. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki sote na kwa utukufu wake atupe mchana mwema siku nzima pamoja na familia zetu.